Nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia kwenye wizara hii, na nitumie nafasi hii kwanza nimpongeze Waziri Mpina, naibu wake, kwa angalau kuleta awareness ya sekta ya mifugo na jitihada wanazofanya. Mheshimiwa Spika, mimi mchango wangu utakuwa ni kushauri zaidi kwenye eneo la mifugo kwa maana ya ng'ombe, lakini vile vile maziwa. Mheshimiwa Spika, dhana nzima ya ufugaji ni dhana ya input and output, kwa maana ya kwamba unachokiingiza ndicho unachotarajia kukipata. Kwa hiyo ukifanya wrong investment na wrong input utarajie matokeo dhaifu. Mheshimiwa Spika, ili viwanda vya maziwa viweze kufanya kazi vizuri, hatua ya kwanza ni kuhakikisha kwamba malighafi ya maziwa yanapatikana kwa urahisi at a competitive rate, ili yule mzalishaji wa maziwa aweze kuyanunua na mkulima apate faida. Mheshimiwa Spika, nitatolea mfano. Mfugaji anayezalisha ng'ombe wa maziwa, ng'ombe mmoja anayetoa lita 10 anahitaji kula majani ya makavu yenye uzito wa kilo 19. Ng'ombe huyu ili aweze kupata ile hei moja inauzwa shilingi 2500 mpaka 3000. Kwa hiyo kwa siku majani yake ni shilingi 3000. Tunamzungumzia mfugaji anayefuga kwa ajili ya kuuza maziwa commercially. Anahitaji kumpa supplement kilo 2 asubuhi na kilo 2 jioni, ina maana kilo 4 ya supplement. Kilo 4 ya supplement, Mheshimiwa Spika, kwa bei ya sasa hivi kwa bei ya sasa hivi iliyoko sokoni ni kati ya shilingi 470 mpaka shilingi 500. Kwa hiyo kama atampa kilo 4 maana yake ni shilingi 2000. Kwa hiyo kampa majani yenye thamani ya shilingi 3000, halafu kamlisha supplement ya shilingi 2000, gharama yake ni shilingi 5000. Mifugo yetu yote iliyoko katika nchi hii wastani yake ya uzalishaji ni lita 10 maximum. Hatuna ng'ombe wanaozalisha lita 20, lita 30, ni wachache sana. Na wafugaji wetu katika household wengi, capacity ya ng'ombe wao wengi ni 10 liters at the best. Kwa hiyo maziwa anayauza shilingi ngapi? Anayauza shilingi 900 mpaka shilingi 1000. Kwa hiyo kapata shilingi 9000 wakati yeye kagharamikia shilingi 4000, shilingi 5000 mpaka 6000. Hizi ni gharama za moja kwa moja, Mheshimiwa Spika. Bado kuna gharama za madawa, Mheshimiwa Spika. Bado kuna gharama za maji. Matokeo yake ni kwamba bei ya uzalishaji wa maziwa palita compared na bei ya ununuzi kiwandani, wafugaji hawapati faida yoyote. Kwa hiyo mfugaji ana opti kufanya nini? Ana opti kufanya uchungaji wa kawaida. Hata hapa Dodoma, Mheshimiwa Spika, ukipita barabarani unaona ng'ombe za kisasa zinachunga barabarani kwa sababu hawana uwezo wa kupata input ya kumlisha ng'ombe. Kwa hiyo tunaingia kwenye tatizo la feeding. Kinachotokea, kwa kuwa ng'ombe hajalishwa vizuri, hawezi kuzalisha vizuri. Kwa hiyo viwanda haviwezi kupata maziwa ya kutosha. Kwa hiyo nini ushauri wangu kwa serikali? Ushauri wangu wa kwanza ni lazima Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Mifugo, Wizara ya Ardhi, Wizara ya TAMISEMI wakae chini pamoja kuja na master plan. Ukisoma Tanzania Livestock Master Plan iliyozinduliwa na waziri, it is centered kwenye wizara moja. Na swala la ufugaji ni cross cutting, sio la wizara ya Mpina peke yake, Mheshimiwa Spika. Leo tuna shamba la serikali la kuzalisha malisho liko Dar es Salaam. Ni under capacity, haliwezi kuzalisha chakula cha mwaka mzima. Kwa hiyo nimeona hapa Mheshimiwa Waziri amesema anafanya uhimilishaji wa ng'ombe za kienyeji milioni 3 kupata mitamba milioni 1. Mheshimiwa Spika, ni hivi, Ukimchukua ng'ombe wa kienyeji, Mpina anafahamu Tarime ya kule kwetu Tabora na Shinyanga, ukampandisha dume wa Friesian, atapatikana F1. F1 huyu capacity yake ya uzalishaji wa maziwa is maximum of 3 and 4 liters. Ukimpelekea mfugaji akamfanye zero grazing is uneconomical, haiwezekani, hawezi kumzalisha na kupata mazao. Ili aweze kupata ng'ombe wa kumpatia maziwa mazuri anayetokana na ng'ombe wa kienyeji ni third generation, apatikane F1, F2, F3. Ndio huyu F3 atafika at least 10 liters, kwa sababu genetically ni 25, 50 and 75. Yani generation ya tatu ndio tutapata. Kwa hiyo ushauri wangu ambao nataka nishauri serikali, hamwezi kufanya mass insemination nchi nzima, lazima tufanye clustering. Ni wapi tunazalisha ng'ombe wa maziwa, wapi tunazalisha ng'ombe wa nyama. Huu ni ushauri. La pili, Mheshimiwa Spika, kwenye maziwa. Leo kiwanda cha maziwa kinahitaji kuzalisha maziwa na wao wizarani wanajua, Mheshimiwa Spika, walikuja watu kwenye kamati ya budget, watu wa Tanga Fresh, eti waliomba kibali, na mimi niwapongeze Wizara ya Mifugo mligoma, wanaomba kibali wa import maziwa raw kutoka Rwanda. Sasa what is the success story ya Rwanda? Success story ya Rwanda ilikuwa ni moja, Mheshimiwa Spika. Kila kaya ilipewa program ya ng'ombe mmoja wa maziwa, lakini kwenye vijiji zikaanzishwa collection center, kwamba wafugaji wote wanaleta maziwa yao kwenye center moja. Pale kwenye center kiwanda kinakuja kuyachukua yale maziwa kutoka kwenye center. Mheshimiwa Spika, sasa hivi wafugaji wetu wako scattered, hawezi kusafirisha maziwa yake kuyaleta kwenye center au kumfikishia mtu wa kiwandani kwa sababu gharama ni kubwa, na kwa hali hii hatuwezi ku break through. Kwa hiyo ushauri wangu, ASAS yuko kanda nyanda za juu, it's better kukaa chini na Wizara ya Fedha kuangalia incentives za kikodi na kumtengenezea clustering centers kwenye mikoa ya Mbeya na Iringa, yeye ajenge cooling centers ambazo wafugaji watapeleka maziwa yao pale, yeye ataenda kuyachukulia pale ili gharama zake za uzalishaji ziwe ndogo. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo nataka niongelee, nataka nimshauri waziri. Ukienda Nike pale Arusha, wana ng'ombe anaitwa Friesian, wana ng'ombe labda anaitwa Borani, wana ng'ombe anaitwa Ashaya. Mheshimiwa Spika, kwenye breeding ya ng'ombe wa nyama, the best breeding ya aina mbili ni Borani na Sahiwal. Lakini kwa insemination hatuwezi kubadilisha ng'ombe zetu za Kisukuma na Kigogo na Kimasai. Ushauri wangu, serikali ianzishe program, mnanunua madume ya Borani. Wakati wa Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna holding ground zilikuwa zinatumika kwa ajili ya breeding. Kwa hiyo yale madume ya Borani mnayapeleka Nzega, halmashauri inakabidhiwa. Katika kila kijiji kunakuwa na centers au kata, halafu mnaenda kuhasi madume ya kienyeji. Mnaanzisha program ya kupandisha ng'ombe wa Borani kwenye ng'ombe wa kienyeji. Tutabadilisha breed namna hii, lakini zikiran parallel, ng'ombe wa kienyeji na Borani ambao wanauzwa milioni 1.5, milioni 2, wafugaji hawawezi kuafford. Ili anunue dume mmoja wa Borani anabidi auze ng'ombe zaidi ya 6 za kienyeji. He cannot afford kwa sababu ana ng'ombe zake 10, anaona anaingia umaskini. Kwa hiyo mimi nashauri serikali, tafakarini.
Asante, malizia.
Namalizia Mheshimiwa Spika, la mwisho, dakika moja tunakuomba. Mheshimiwa Spika, ngozi, rudisheni utaratibu wa zamani. Zamani kulikuwa kuna kitu kinaitwa Tanzania Hides and Skin. Ngozi zinauzwa kwenye mnada, kwenye machinjio. Bila kufanya namna hiyo, mazao ya ngozi hamwezi kuya control. Mheshimiwa Spika, nashukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.